Leo ni siku ya burudani, lakini inabidi niseme kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi jimbo la Tumbatu na mshauri wa rais mambo ya siasa na jamii, mbunge, kwani hata kama hapo tumtambue, Mheshimiwa diwani, katibu wa jimbo, katibu wa wadi, bila kusahau masheha wa shehia zote nne, pamoja na mkurugenzi wetu wa redio jamii. Mimi natumia dakika mbili tu kutoa historia fupi ya redio hii. Redio hii tukisema tunazungumzia redio hatuwezi kumsahau katibu tawala mtangulizi wangu ambaye ni Dr. Mohamed Omar Hamad. Kwa sasa ni mstaafu. Yeye ndio aliyoileta redio hii na ilileta kwa ushirikiano mkubwa kwa ndugu wa Tumbatu. Kwa kipindi kile alikuwa ni mkurugenzi television ama tume ya utangazaji Zanzibar, ndugu Chande Omari wa Omari. Kwa maana yake Tumbatu ndio uliomfanya redio ifike hapa. Na mwanzo redio hii ilitakiwa iwepo Mkwajuni, lakini kwa mapenzi ya Tumbatu wa kiongozi wakati ule na katibu wetu tawala mstaafu ndugu Omar Hamadi, wakaamua wailete Tumbatu. Na ilipoletwa Tumbatu ilifanya kazi kubwa sana chini ya mkurugenzi wake ndugu Ali Hamisi. Walifanya makazi kubwa sana. Na mimi nilibahatika kuwa mjumbe wa bodi tangu inaanzishwa kutoka kama ni mwakilishi kutoka shehia ya Uvivini. Namshukuru sana Sheha mstaafu Mzee Nyange kwa kuniteua. Lakini wakati huo huo nilikuwa naiwakilisha taasisi yetu ya skuli nikiwa mwalimu. Lakini wakati nakuja hapa kama katibu tawala nilikuta redio hii ishazima mbovu, karibu ya mwaka mmoja haifanyi kazi. Na nilipofika tukazia mwanzo, na huu ni wasia ambao alinipa katibu tawala wangu mtangulizi, aliniambia kwamba hakikisha redio inafanya kazi, sababu itakuwa si kitu nzuri tumepewa kitu cha thamani leo hakifanyi kazi. Na ndipo nikakaa na uongozi wa redio tukahakikisha redio inakuwa hewani. Tulipata msaada kwa wenzetu wa wawakilishi wakati ule wa baraza la wawakilishi walijatutembelea, nikawaomba akatusaidia pesa chache, na hapo hapo siku ya pili ikatengezwa na TBC kwa sababu Zanzibar ilishindikana. Baada ya hapo redio ikawa hewani, lakini redio imepitia vipindi mbalimbali, na hapo katikati iliharibika na iliharibika na tulikuwa hatuna uwezo wa kuitengeneza. Tunakushukuru wewe Mheshimiwa Haji kwa mchango wako mkubwa sana wa pesa uliozitoa pamoja na mbunge kuhakikisha redio inafanya kazi. Lakini redio hii mbali na hayo imepata changamoto kubwa sana ya wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wa pale ni wa kujitolea. Kwa maana mtu ama akiolewa ama mtu akipata kazi nyingine ama tu mwenyewe kwa kuona kwamba ajishughulisha na shughuli nyingine, kuna uwezekano mkubwa wa kuacha. Na hapo ndipo tunapotumia kuwatafuta vijana wengine mitaani na wa kuwafundisha. Tunawashukuru sana mkurugenzi Shua kwa kazi kubwa unayoifanya pamoja na wasaidizi wako akiwepo Mkire, Mzee Juma pamoja na nani huyu Sagaza na Vuai kama fundi wetu mitambo. Kwa kweli wanajitahidi sana. Vijana, mjue tu kwamba redio hii ina historia ndefu, na madhumuni makubwa ya redio hii ilikuwa na mpaka sasa hivi kuleta ustawi wa wananchi wa Tumbatu, kuleta vipindi vyenye tija na wananchi wa Tumbatu, lakini pia kuunganisha Tumbatu na vijiji vingine, na imekuwa inasikilizwa takribani mkoa mzima wa Kaskazini Unguja, na wakati mwingine wakati wa hewa inapokuwa vizuri inafika kusini Pemba na sehemu za Kipumbwi, na huko tunapata salamu. Ni wasihi tu, redio ina changamoto mbali ya jengo. Kwa sasa hivi jengo ndo limetawala kama ni changamoto, lakini katika ofisi ya wilaya ndogo bado hamjafukuzwa, mpo na mtaendelea kuwepo. Na hili msio na wasiwasi mheshimiwa. Juzi nilikwenda Wizara ya Fedha katika kudefend namna gani tutajenga ofisi zetu, na mimi Tumbatu baada ya kujenga hoja tunategemea kujenga ofisi ya wilaya ndogo yenye ghorofa 3, na itakuwa na masekta zote za watumishi.
Kwa maana tunategemea baada ya mwaka mmoja pale tutahama, tutakuwa katika jengo letu zuri la ghorofa la kisasa. Kwa maana yake hata kama tutachanga, maana yake mheshimiwa hapa kataleta harambee hapa, na mimi naitazama si nitapamba shilingi ngapi, lakini huku tukitafakari kujenga jengo, lakini mjue tu kwamba mko mikono salama, hambugudhiwi na mtaendelea kufanya kazi mpaka pale mtapopata jengo letu. Kwa maana yake hiyo isitupe shida sana, lakini jengo ni muhimu na kipimo cha utendaji katika kuifanya redio yetu iwe kubwa. Na tunamshukuru Mr. Shua kwa uongozi wake, yeye ndo aliyeleta idea, na idea hii haikuanza yeye, walianza wakina Juma, lakini kwa bahati mbaya ikafeli kidogo na ikarejeshwa tena na Mr. Shua baada ya kuwa mkurugenzi, na sasa hivi amepata kazi tume ya utangazaji huko, ndio kwa maana kijiti kwa hapa Tumbatu anasaidiwa na Mr. Vuai. Tunamtegemea makubwa sana Mr. Vuai, utatuvusha mpaka pale uongozi wa bodi utapomteua mkurugenzi kamili. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, tujue tu kwamba tuna redio yetu tunaipenda na tunaifanyia kazi. Asante sana, karibu.